Kwanza nianze tumshukuru Mungu kwamba tumefika salama, safari yetu haikuwa na matatizo yoyote na tumefika Abidjan. Wenzetu kuna kundi ambalo limetumia Ethiopia Airline na kundi lingine KQ, lakini kwa pamoja tukatoka Abidjan kuja katika mji huu wa Yamoussoukro. Malazi mazuri na maandalizi yanaendelea vizuri. Tunajua kwamba mechi hii kwetu ni ngumu kama zilivyo mechi zingine. Haya ni mashindano. Kwenye mashindano hakuna mechi rahisi, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo vijana wetu wako tayari, kwa maana kimashindano wanajua kila mechi iliyo mbele yetu sisi ni ngumu na tunaipa umuhimu. Wenzetu hawa wameanza vibaya mechi ya kwanza, Guinea wamefungwa na Congo. Sisi tumeanza vizuri mechi ya kwanza, tumetoka suluhu. Kwa hiyo focus yetu ni kushinda mechi ya kesho kutwa ili timu yetu iweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwenye AFCON. Kwanza nikuhakikishie kwamba wachezaji wetu wote wako sawa. Kwenye mpira matokeo yoyote yale yanaweza kutokea, na kwenye mashindano kupata suluhu sio kuanza vibaya. Lakini pia tuna aina wachezaji ambao wameshiriki mashindano makubwa mengi na wanajua umuhimu wa mchezo huu na mchezo mingine yote. Kwa hiyo tunaichukulia michezo yote kwa ukubwa sawa, kwamba tunahitaji ushindi, lakini pale ambapo ushindi umekosekana tumeanza na suluhu, sio jambo baya kwenye mashindano. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawa kisaikolojia, hakuna aliyepata matatizo au mshtuko mkubwa kwa sababu tumepata suluhu nyumbani. Wako tayari kuonyesha kwamba bado wako mashindanoni, na sisi tunaamini. Tumekuwa tukizungumza na wachezaji na leo kulikuwa na mkutano wa benchi la ufundi na timu, wachezaji wetu wako vizuri. Tunayo imani kubwa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho kutwa.